Baada ya kuzungushwa katika vituo mbalimbali vya polisi hapa jijini Nairobi, hatimaye mwanaharakati Morara Kebaso aliachiliwa kwa dhamana ya bila malipo. Kebaso ambaye alidai kukamatwa kwake ni vitisho kutoka kwa serikali, amesema ataendeleza azma yake ya kufichua miradi feki na uongo serikalini.
Jana nilikuwa DCI headquarters kutafuta simu ambazo walichukua wakati walinishika mara ya kwanza. They took 3 of my phones and one laptop. So nilipoenda huko kuchukua simu sikuwa najua naenda kushikwa. Na mimi niliambiwa na DCI kwamba ningoje kwa reception, anakuja anipeleke lab, huko lab nipewe simu. But suddenly nikashikwa. Nilisema maneno kufa makanga kufa dereva, ati hayo maneno yali incite wananchi kukakuwa na vurugu. I didn't even speak at Bomas. I didn't even get an opportunity to speak. Charges by an administration that is hell-bent on kuzima any criticism against the government.
Morara aliwakosoa wabunge kwa azma yao ya kutaka kumwondoa naibu rais mamlakani. Kulingana na Morara, rais pamoja na naibu wake wanafaa kubanduliwa ofisini. Vilevile, mwanaharakati huyo alidai wabunge wote wanafaa kutimuliwa bungeni huku wakipanga kuanzisha mchakato wa kubuni upya bodi ya uchaguzi na mamlaka.
Has failed us beginning from the National Assembly. They might have arrested me to divert attention from the impeachment that is going on in the National Assembly, but what they should know is that tuko rada yao sana. And we know that that impeachment is meant to distract us from the main issues ambazo ni Kenyans who are dying in hospital after SHIF because they cannot get treatment. There's a trumped up funding model. Ukulima imekufa, people are no longer making money from farming. Youths don't have jobs. Adani is busy being sold, our airport.
Wanasheria waliokuwa na mwanaharakati huyo wametaka serikali kuacha kutumia vyombo vya haki katika kulinda maslahi yao ya kisiasa.
We have ills and we have wrongs and we have things that are not going well. The reason why we have freedom of speech is to be able to air them. The reason why we have freedom of speech is to be able to correct those people and tell them where they have gone wrong.
Government should stop and should stop criminalizing or weaponizing the criminal judicial system.
Nikiripotia runinga K24, mimi ni Anthony Kwemoi.